Woman Crush Wednesday. WCW on Dozen Selection.
Yo, what's up, mambo vipi Tanzania? Karibu sana Dozen Selection kuweza kuenjoy kina manoma. Kama kawaida leo ni WCW, mimi ni JP Mchizi Kichizi, niko na moja ya watu ambao ni maarufu lakini pia ni mtu ambaye anafanya kazi nyingi sana. Tukizungumza kazi nyingi, ni mtu ambaye amepambana sana na ndio maana anastahili leo kuwa kwenye WCW. Niko na mke wa Professor Jay, Prof Jize, anaitwa Grace Mgonjo. Nimepatia jina lako vizuri kabisa.
Yeah.
Karibu sana Dozen Selection.
Asante.
Wewe ni mtu ambaye kuna spirit ya kazi yani. Nikifuatilia historia yako umekuwa ni mtu ambaye umeanza kuwa mwalimu, then baadaye ukaenda kuwa yani ukafanya kazi kwenye ndege, baadaye sasa hivi Vodacom, mzee, baadaye ukaja kufanya kuwa MC sasa hivi. Yaani una vitu vingi unafanya. Hii spirit inatoka wapi?
Nadhani nimezaliwa nayo. Yeah.
Okay. Ungezaliwa sio mtu wa kufanya fanya kazi, ungekuwa ungejisikiaje?
Da, ingebidi nipambane sana.
Okay.
Kwa sababu yani niko hivyo, nimezaliwa hivyo toka nimemaliza chuo, mimi ni mfanyakazi tu siku zote.
Okay. So inasaidia mpaka sasa hivi.
Yeah, sana. Yani mimi napokaa, napopata muda kidogo tu, naipeleka akili yangu kwenye kitu kingine.
Okay.
Najiweka kwenye hicho kitu, naona je, naweza kufanya hiki kitu?
Okay.
Mimi ni mtu fulani ambaye na take risk all the time.
Okay. Sawa. Lakini huko kubadilisha badilisha, tuendelee kubadilisha badilisha hizi kazi nini au sasa hivi ndo mwisho?
Siwezi kusema nabadilisha, naongeza.
Unaongeza.
Ehe.
Unakuwa unaziacha zingine.
Wachi, unafanya kila kitu.
Aha.
Kwa sababu vitu vyote vinaingiliana.
Okay.
Mfano, kazi nimeshaacha kabisa. Sababu nilikuwa natamani sana kuwa najiajiri mwenyewe. Ndio maana nilikuwa najitafuta kujiweka kwenye sehemu ambayo nitajiona mwisho wa siku kwamba mimi ndo yeah, nakuwa katika vitu hivyo.
Okay. Okay, sawa. Kingine nilikuwa nimesahau. Ni kuna mwigizaji pia kutoka series mpya sasa hivi inaitwa Women. Umeingia kwenye uigizaji tena. Ilikuweje?
Sijui ilikuwaje lakini nimejikuta nimeingia.
Lakini ni kipaji chako pia.
Yeah, ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda muda mrefu sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani sasa ndo naangalia ni njia gani unaweza kutumia kuingia kwenye kitu ambacho hata wewe utakuwa comfortable nacho.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hujalazimisha, una enjoy kabisa kufanya kazi hiyo.
Sijalazimishwa na mtu, nimeamua mwenyewe kwa akili zangu na mawazo yangu.
Okay. Okay, mwambie Watanzania wanaotazama sasa hivi WCW Dozen Selection. Mule ndani kwenye Women umecheza kama nani? Unahusika vipi na wanaitazama vipi ile tamthilia?
Mule nimecheza kama mama single mother ambaye nina watoto wawili ambao niko very protected na watoto wangu. Lakini pia na mimi na mambo yangu fulani fulani yako huko nyuma ya pazia. Mtayaona kwa sababu bado story ni ndefu, ndo kwanza imeanza. Kuna vitu vingi sana viko mbele.
Okay.
Lakini mimi nimecheza kama mama ambaye jina langu ni Regina. Watoto wangu ni Priscilla na Sean.
Okay. Sawa. Tumeelewa vizuri kabisa. Hapa napiga story na mke wa Prof Jize. Nafikiri ndio kitu ambayo inakutambulisha sana kabisa yani.
Yeah.
Ilishawahi kuletea shida yoyote? Maana ilichukua muda sana wewe kuja kuanza kuonekana kwamba ujitambulisha zaidi kwamba mimi ni mke wa Professor Jay hivyo. Ilikuwa mwanzo kuchelewa kujitambulisha ili kuonekana kwa watu. Ilikuwa na ni kwa nini? Na kwa nini sasa hivi umeamua kuwa wazi yani unaonekana kila sehemu hivyo?
Mimi mwenyewe sipendi kamera. Unaona hata leo ulivyoniita nimechukua muda kidogo. Sio mtu wa kamera sana.
Okay.
Napenda kuwa na private sana. Kwa hiyo najikuta kwenye vitu vingi nakimbia. Naendaga kwenye mauzinduzi, vitu vingi naalikwa, lakini huwa nakimbia sana red carpet.
Okay.
Then nikifika naingia moja kwa moja mpaka unifumanie huko ndani.
Okay.
Yeah.
Sasa wanasemaga wanandoa kukaa muda mrefu tabia huwa zinaanza kufanana. Hivi ni tabia zipi nitajie ambazo mpaka sasa hivi nafanana na brother?
Nyingi. Yaani mpaka tumefikia kuoana tu kwanza kuna vitu vingi tunafanana.
Okay.
Yeah. Sijui niweke nini, yani kipi wewe unataka au unadhani kwamba tunafanana? Sababu tunafanana kila kitu.
Chochote inawezekana hata wote mlikuwa mnapenda kula sana.
Okay, tunapenda sana kukaa ndani.
Okay.
Sio watu wa kutembea sana. Kwa hiyo tunapenda kumaliza muda kama hauna kitu cha kufanya chochote, tuna prefer kuwa ndani nyumbani.
Okay.
Tutaangalia movie, tutasoma novels, tuta check news, vitu kama hivyo.
Okay.
Sometimes tunakaa tu kwa ajili ya kudiscuss kwa familia.
Okay.
Mmoja wako akiwa hayupo ndo kabisa yani. Unakuwa very lonely, unajikuta uko ndani all the time.
Okay.
Mimi kuna kitu nilikuwa nawaza, si umewahi kutamani au tabia zikuendana huko, ukutamani kuwa mwanasiasa pia na wewe?
Ipo hiyo ndoto.
Ya kuingia bungeni kabisa. Unasubiri nini hapo? Nianzie hapo.
Nilikuwa najifunza. Je, kuna vitu vingine unaweza ukaingia kabla hujaingia lazima ujifunze. So nimejifunza for like 5 years. Nasubiri another 5 years, nilikuwa nimeplan 25. Niweze kujaribu inshallah. Mwenyezi Mungu akifungua basi mtaniona bungeni.
Okay.
Au nitakuwa kwenye uongozi wowote lakini kwenye chama.
Okay.
Chama gani sasa hapo ndio?
Si ni kile kile tu. Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini inaonyesha kwamba brother alifanya uchaguzi sahihi sana kupata mke. Yaani kapata mke ambaye anafanya sana kazi. Hivi inawezekana kuna wale wanawake ambao wao wanaolewa lakini wanakuwa ni watu ambao wanasubiri kila kitu waletewe ndani. Unaweza kuongea nao chochote?
Unajua sasa hivi hata unamuona hata rais wetu ni mwanamke.
Yeah.
Hajafanya tu kwamba amewekwa tu pale. Kuna efforts nyingi ambazo amechukua mpaka leo akaitwa rais. Yeah. Kwa kila mwanamke lazima ajitafute na afanye kazi.
Okay.
Kazi sio lazima ufanane na kila mtu. Kazi unajitafuta wewe, unajua wewe ufanye nini ili uwe ndani ya kipato cha familia au katika maisha ya kila siku.
Okay.
Wapo watu wengi unaona wanapambana kama kina Faizali, Wolper, nani.
Yeah.
Wapo wengi sana, Salome, yani kuna wanawake wengi sana ambao kiukweli ukimwangalia hata mimi namtamani.
Okay.
Natamani nifike zaidi ya hapo. Japo ndo katika utafutaji hatufanani. Kila mtu anaangalia njia gani kuweza kumfanya akafika sehemu ambayo anaitaka.
Okay.
Mi bado sijafika.
Ah, umepiga.
Bado.
Kuna mawazo ambayo niliye kusikia brother anasema kwamba ulitoa wewe, hata wazo la kwamba tu muwe mna shule ni kutoka kwako. Kwa sababu pia inawezekana pia labda ulikuwa mwalimu nini kwa wanatamani ni kutoka, yani kwamba yeye alikuwa na mawazo hayo, lakini mwisho wa siku mke wake kamsaidia. Ni hivyo, umeshafika mbali.
Yeah, ni kweli. Vitu vingi tunashauriana. Vingine ananishauri, vingine namshauri yeye. Unajua yeye alikuwa katika industry ya muziki muda mrefu. Na sijui, nadhani sijui, ila kwa sasa naona wanamuziki wengi wamekuwa wana invest sana. Zamani ilikuwa mtu anajua, nitafanya kesho nitapata. Lakini sasa hivi naona kuna mabadiliko kidogo.
Okay.
Yeah, so kwake yeye naweza kusema mimi nimekuwa chachu kubwa ya maendeleo katika maisha yake.
Okay.
Amini yetu kwa ujumla kama familia.
Mna muda mrefu sana. Nilitegemea pia kwenye swala la kwani tabia kufanana, hata nikuone siku moja utaingia kufanya muziki, kuimba, hiyo haipo kabisa.
Ipo. Japo niliwahi kujaribu.
Ni kweli.
Zamani sana, zamani, yani kipindi bado niko chuo.
Okay.
Nilikutanaga na Inspector Haroun zamani sana akiwa na Master J.
Okay.
So nilikuwa nimefika Clouds pale, wakaniona, wakanisikia naongea, wakasema, huyu mbona anaweza kufanya backup ya wimbo wetu fulani, si ulikuwa unaitwa si mtoto wa geti kali, si kuna kitu fulani hapo kwa anatengeneza. So wakaniomba niende, tuende nao studio. Na mimi I was a bit excited. Tukaenda kwa Master J, lakini tulivyofika kule nilijaribu kufanya na Master J alinisifia sana, aliniambia una sauti fulani ambayo ni very rare kuipata.
Okay. Nyimbo ilitoka lakini.
Haikuweza kutoka kwa sababu nilivyorudi nyumbani, nilichapwa. Na nilipigwa mkwara nisije nikarudia tena. So ikakata. Sijawahi kuwaza tena kuwa mwanamuziki.
Okay. Lakini inasemekana we ni mmoja ya watu ambao una uwezo wa kufahamu kama hii ni nyimbo nzuri ama sio nzuri kwa haraka sana. Ndio unaweza nasikia pia hata kwenye uchaguzi wa brother akiwa anataka kutoa nyimbo zake, unakuwa pale unachagua, hii hapana, toa masheria hivyo.
Yeah, ni kweli. Kwa sababu napenda muziki na nasikiliza sana muziki. Kwa hiyo alafu muziki wa siku hizi sio muziki tu unatoa. Mara nyingi ni muziki ambao unakwenda na kizazi kilichopo. Kwa hiyo kuna wakati inabidi ubalance. Ujue unaenda kudeal na watu gani. Kunaweza kuwa una deal na watu wazima, lakini kuna vijana wa katikati na kuna watoto. Kwa usipokuwa makini unaweza kujikuta Unatoa wimbo unakuwa kama white elephant.
Okay. Okay. Nikifunga ndoa nitataka MC wa harusi yangu wewe hapo.
Karibu sana.
Hivi una hiyo kazi unaipenda sana. Hujawahi kutamani kuingia kwa kufanya kutangaza hata redioni, kwenye TV?
Vyote hivyo nimetamani. Lakini sasa ndo nakwambia kuna wakati ukipata opportunity you do it. Usipopata unaingia kwenye kitu kingine.
Yeah.
Lakini MC mimi ni kitu ambacho sikujua kama ninacho.
Okay.
Nilikuja yani nilikuwa nafanya fanya tu tukiwa kwenye sherehe za familia, za marafiki. Wanakuambia, ah, hebu tuongoze. Kwa hiyo unafanya, sio kwamba ulikuwa unafanya you're planning to be an MC, no, unafanya tu. Baadaye ndo rafiki yangu akawa ameniambia, wewe lakini nakuona kwamba you can be an MC.
Okay.
Naomba ufanye shughuli yangu. So from there ndo nikajitambua kumbe naweza. Kuna wakati mwingine kuna kitu unacho mwingine ndo anakiona. Na kingine unacho mwenyewe unaweza ukakigundua.
Okay. Sasa umo kwenye kuwa MC, kuna ile wakati unafika unaanza kufundisha watu kuhusu ndoa hivi na hivi. Inatokea?
Kwa sababu unakuta kuna mtu mwingine anakufuata, anakuomba, anaomba ushauri. Kwa hiyo unaanza kumshauri before hamjaanza kuingia kwenye kazi. Yeah.
Okay, nafikiri pia hata hizi stories za watu wasema kwamba unajua ukiwa na mahusiano na mtu maarufu, msanii, asilimia nyingi ndoa tunaona zinavunjika, ni mwezi mmoja miwili imevunjika, lakini wewe sasa hivi tuna muda mrefu, sio 2017 ndio ilifungwa, lakini bado kuna miaka kibao hapo nyuma bado uko na Professor Jay.
Miaka kibao.
Inamaanisha kwamba dawa ya kuwa na watu maarufu, yani kuwa na ndoa na mtu maarufu, kuishi naye unaweza, yani unaweza kumudu kila kitu.
Ukiwa una utayari unaweza. Ndio maana labda nizungumze kwamba mahusiano yanahitaji muda. Japo sio muda kama nilivyokaa mimi wa miaka kadhaa, lakini ukitaka kuishi kwenye ndoa yenye utulivu wa muda mrefu, lazima mjuane, lazima muwe na chemistry nyinyi wawili. Lazima ukubali mapungufu ya mwenzako na yeye akubali ya kwako.
Okay.
Ndio from there mnaweza mkaenda. Lakini ukijiona kile kitu unakiona ni negative, hayo mahusiano hayawezi kufika hata miezi miwili mitatu.
Okay.
Na ukiwa na too much expectations kwa mtu pia, alafu ukaja ukazikuta sio, nao ni tatizo.
Okay.
So katika mahusiano yanahitaji uwe mvumilivu na uwe mwepesi kumjua na kukubali kila kile alichonacho. Kama unaona ukiwezi, bora utoke.
Okay. Wameelewa.
Before haujaharibu ama kupoteza direction.
Okay.
Yeah.
Sawa. Ya kwa level ambayo umefikia sasa hivi, kuna watu ambao umewapunguza kwenye maisha yako, kama unaona kabisa hawakufai kabisa chochote, yani kwamba hawana ushauri wowote kwako.
Wakati mwingine sio unawapunguza, wanajipunguza wenyewe. Yaani unajikuta tu automatic hujawasiliana na mtu. Yeah. Na ukikaa naye unaona kabisa huyu hafiti hapa. Kwa hiyo unajikuta tu hamuonani, hamuonani mpaka anapotea.
Okay.
Wengine wanakuwa wamefanya vitu ambavyo sio vizuri katika maisha yako, unaona huyu sio right person.
Okay.
Alafu ukiolewa bwana, yani automatic nyewe wanaume si mna shida gani? Mnatuchagulia marafiki mara nyingi. Utasikia huyu simtaki, huyu simtaki.
Kwa hiyo brother anachaguaga kwamba wewe mimi simuelewi.
No, anaongea anakuwa na sababu. Unajua nyewe wanaume mpaka kuongea na maana mnajua wanawake wakoje. Na ukifuatilia unakuja kujua baadaye ni kweli.
Okay. Inasaidia sana.
Yaani mnatusaidia kwa namna moja ama nyingine.
Okay. Sawa. Wewe unaishi vipi na maadui? Ukishajua huyu ni adui yako, unaishi naye vipi?
Unaishi naye kwa akili. Akili means kama hakudhuru, kama hana madhara makubwa kwako, unaweza kuishi naye. Lakini kama ana madhara makubwa, ni better kumkata.
Okay.
Sababu kuna mwingine unamuona kabisa huyu ni nyoka. There's no way anaweza akafanya kitu positive hata kwa kudanganya, kufake.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hasa mfano ukae na adui ambaye yeye siku zote anakublock katika maisha yako, utaweza kukaa naye kweli?
Haiwezekani.
Yeah. Kuna mwingine unamuona, mwingine ni jealous tu, mwingine unakuta basi tu hana uelewa au roho mbaya tu kazaliwa nayo hivyo.
Okay.
Ukishamjua huyu mtu wa aina hii unaweza ukamwepuka ama unaweza ukaishi naye tu kwa akili kwamba bwana, vitu vyangu fulani simwambii, anakikuta tu hewani.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi kuna maisha gani ambayo ushawahi kuyapitia Umewahi kuyapitia na huwezi kuyasahau kabisa
Kuna upande gani?
kwenye maisha humu, kwenye hustling zako, kwenye kazi hizo, najua umekutana nazo, huwezi kusahau kitu ambacho ulikutana nacho.
Katika kazi, kazi ya kuajiriwa hiyo ni obviously inakuwaga na vitu vingi. Lakini kazi za biashara challenges ni nyingi sana sana sana. Na uzuri ni kwamba ukishaingia kwenye biashara unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo unapokutana nao wanakuambia kabisa, bwana, don't worry, hapo umeanguka lakini amka tena kama this is what you want, kwa sababu ya masemina na manini na manini.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta challenge inakuwa sio kubwa, yani haikushangazi kwa sababu kumbe kuna mwenzio naye alishapitia zaidi ya ulichokipitia wewe.
Okay.
Kwa siwezi kusema kama na kitu cha ajabu sana. Lakini kiukweli vipo.
Vingi sana.
Ni vingi, vingi. Vingine vinasababishwa na washikaji, vingine wewe mwenyewe.
Okay. Okay, sawa. Umewahi kutamani brother Professor Jay aache muziki? Kwa tukio gani ambalo liliweza likatokea ukasema kwa tukio hili mimi natamani uache hata muziki?
Sitamani. Sitamani aache. Bado nataka aendelee kufanya.
Okay.
Lakini afanye according to umri umeenda vipi? Mbona watu walikuwa wanafanya mpaka washazeeka bwana, kina nani hao Hen Rogers wanafanya mziki mpaka washaota ndevu kila kona.
Okay.
Ni aina ya mziki. Unajua the more you go lazima ujibadilishe. Usifanane vile ulivyokuwa kila ulivyofanana jana na juzi na nini. Unaenda kwa kubadilika.
Okay. Kwa hiyo hakuna matukio mengi yanatokeaga kama msanii unaona sawa tu.
Matukio ujue ni wewe mwenyewe. Sio kwa sababu wewe ni mwanamuziki. Ni wewe jinsi ulivyojitune kwenye hiyo fani ya muziki. Unataka uweje? Kwa hiyo si mnamuona ni mstaarabu.
Yeah. Okay.
Vitu alivyovifanya vingi huko vishapitaga, yani sasa hivi hakuna kipya.
Okay. Nataka unipatie maneno matatu ya kujidefine mwenyewe. Wewe kama wewe Grace Mgonjo.
Mbona vitu ushaniuliza? Okay, mimi ni Grace Mgonjo. Mimi ni mjasiriamali, ni mama mpambanaji ambaye kila kitu kwangu ni fursa.
Okay. Okay.
Yaani nikishakitazama hivi naona ni fursa na I go for it.
Okay. Tuje kwenye tabia tatu hapo pia. Jidefine mwenyewe.
Tabia, mi na temper haraka kidogo.
Okay.
Na ego kubwa sana ambayo najitahidi sana kupambana nayo, lakini ninayo.
Okay.
Afu pia weakness nyingine ambayo siipendi sana, ni mtu wa kusamehe sana. Sasa sijui hiyo ni weakness ama ni tabia njema.
Tabia njema.
Ninasamehe mpaka watu wananiona napitiliza.
Okay.
Wanadhani labda nina tatizo. Sasa wakati mwingine najitahidi kutaka yaani nisiwe hivyo. Niwe mtu kidogo mkali na nini, lakini mimi kidogo nina kaupole na kusamehe kwa haraka.
Okay. Ni vitu gani ambavyo ukifanyiwa lazima uchukie?
Mtu kuni disrespect.
Okay.
Yaani haraka sana na react.
Okay.
Mi navaa hadi ugomvi wa mtu mwingine. Ndio shida yangu kubwa.
Okay.
Yaani mtu yeyote akikosewa hata sio mimi, lazima ni react.
Okay. Sawa. Hivi kwenye Instagram page yako ushawahi kupata muda ukawa unawapa nafasi watu followers wako kuanza kukuuliza maswali? Ushafanyaga hivyo?
Shafanya.
Nataka nifahamu swali kubwa kabisa kwako wanakuulizaga nini?
Maliza age. Ndio hivyo sometimes mahusiano, wengine wananipenda tu. Sijuagi wao wananiogopa au hawaniulizagi maswali makali sana, lakini mengi ni hayo machache.
Okay. Na ushawahi kuwaza kabisa kutupa kuweka wazi umri wako?
Yeah. Nishawahi. Mimi nishaongea sasa hivi.
Ngapi?
41 naenda 42 sasa.
Okay. Mbali sana. Okay. So tumezungumza vitu vingi sana. Na nafikiri watu wengi watakuwa wameelewa vizuri kabisa na wamekufahamu kwa kiasi chake pia.
Yeah.
Sasa hivi kuna kitu ambacho nakitamani kabisa kwenye maisha yako ukitimize. Kitu gani?
Mimi nataka niwe mfanyabiashara mkubwa sana.
Kama sasa hivi my dream is ni ku open a very big school ambayo itakuwa na primary na nursery. So hiyo ndio kitu ambacho nakipigania sasa ili niweze kukifanya. Lakini pia nina kitu kingine cha pili.
Okay.
Ninataka nifungue ofisi yangu.
Okay.
Ofisi ni masuala ya entertainment.
Oh, wow.
Hii najua sitakuwa peke yangu, tutakuwa na brother hapo.
Yeah. Okay.
Lakini plan yangu ndio hiyo. Yeye najua atakuwa kwenye mastudio, lakini mimi napenda hizo entertainment, mambo ya photoshoot na nini. So hivyo vyote viko kwenye plan.
Okay.
Mungu akipenda vitakuwa soon.
Okay, sawa. Tumezisikia hizo plani vizuri kabisa. Lisa mtoto wako, ukimwangalia vizuri tu hapa tunaenda niende kiutani sasa. Unaona kachukua akili za nani, baba au mama? Usijipendelee.
Okay, babake siku zote anasema wewe akili zangu hizo. Biko vibaya anasema wewe huyu wewe huyu kabisa. Lakini mimi nadhani ni wote.
Okay.
Amechanganya mama na baba.
Okay. Sawa, basi zungumza na mashabiki zako. Unawaambia nini, wategemee nini pia?
Okay, mimi naambia nawapenda sana na wategemee vitu vikubwa sana hasa kwenye hii fani ya uigizaji. Bado nitafanya tamthilia nyingi. Hii ya women itakuwa ya kwanza, lakini kuna nyingine zinakuja nyingi tu. So naomba support yao kubwa kubwa sana. Hivyo, one love.
Okay. Kwenye kuigiza haupendi kucheza sini namna gani?
Ya umalaya.
Okay.
Uchawi sijui, lakini kama yule mama nani yule, wenye huba, I say.
Ile mbaya.
Sijui kama hata nitaiweza kwa sababu ni kitu fulani yani kiko weird.
Okay.
Ila sio ukipewa sasa inabidi ujifunze. Nadhani kuna vitu labda wanasema kwamba fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. But hiyo ya uchawi na umalaya kidogo unaweza ukanipa taabu.
Ukipewa ile ya kufa kabisa ile.
Ni kwamba nimelala kwenye jeneza, nitakufa.
Oh.
Unaogopa? Hiyo mbona sio kazi.
Okay.
Si unalala tu. Sijajuaga wanalala wakiwa wanafanya nini, lakini ikinibidi kulala nitalala.
Okay.
Ila kufanya umalaya kidogo naona sijui ni age nilionayo. Japo mfano kwenye women kuna sehemu kidogo naonekana na mimi nateleza na mume wa, I mean mchumba wa mtoto wangu.
Okay.
Lakini nilikuwa sijui. So
Walikupatia tu bado ukaikuta.
yeah.
Okay.
No, sio kama sijui kwamba ilikuwepo. Yaani katika story inaonekana sikuwa najua. Kwa tukajikuta we are sharing.
Oh, okay. Sawa. Asante kwa muda wako.
Shukran sana.